Tumsifu Yesu Kristu. Mbona hamuitikii vijana? Tumsifu Yesu Kristu. Haya bwana. Mimi naitwa Nchele Nchele Bwatuka, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Josefu na pia ni mwana liturujia, ni mwenyekiti wa liturujia. Kwa hiyo pia kwa kweli ni bahati nzuri Mungu amenijalia kutangaza neno na nazunguka kwa kila jumuiya, na namshukuru Baba Paroko kwa kuniamini. Kwa hiyo nimekuja kuwaelezea jinsi ya liturujia. Nimependa mfumo wa jumuiya yenu, unaenda vizuri, hata masomo mnatafakari vizuri. Jumuiya yangu mimi mbona imelala? Mbona vizuri, nimekuta hadi vijana hapa wanatafakari neno tena vizuri kabisa. Yaani nimefurahi na habari hii nitaipeleka huko. Kwa kitu ambacho nataka napita kwenye jumuiya mbalimbali kwa maana kuelezea liturujia. Liturujia bwana, watu wengi hawafahamu. Liturujia ni utaratibu wa kumwabudu na kumsifu na kumshukuru Mungu na kuomba toba na kusali na kuwa na imani takatifu. Lakini kuna liturujia mbili. Kuna liturujia neno na kuna liturujia ekaristi takatifu. Kwa hiyo inabidi kwanza tujue ekaristi. Najua vijana mnajua maana ya ekaristi. Mnajua ekaristi? Ekaristi takatifu? Basi kama mnajua ni jambo jema. Kwa hiyo kanisani watu wengi hawajui. Sio tu kanisani, hadi kwenye jumuiya. Kanisani utakuta mtu anaenda kukomunika hajajiandaa. Na ndio maana katekista, mapadri wanasema wanaotakiwa kukomunika ni wale wa Kristo waliojiandaa. Mimi namkumbuka mwalimu wangu namkumbuka, anaitwa nani yule, nani? Sospeter. Aliniambia hata ukimpigia kwenzi mwenzako, kipindi kile nasoma shule mafundisho, hata ukimpigia kwenzi mwenzako ukisonya hutakiwi kwenda kukomunika. Unakomunika nini? Sasa watu mtaona kama fasheni, anaenda kupanga mstari, anauza sura na kavaa kisuti chake mwenyewe, basi anaenda. Unataka sifa? Upo safi? Kuwa safi kwanza. Na nyinyi wakina mama ambao mnachukua ekaristi mnaificha. Nakumbuka historia moja ilitokea mwaka 1998 tarehe 7 mwezi wa 8. Wamama waliiba ekaristi wakaenda kuificha, kuna nini? Basi ile kuvunja, maadamu yakatapaka hapo, maadamu hapo pale kama Somalia au Libya. Mnamchezea Mungu. Kwa hiyo ekaristi, mkate ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuweni makini sana. Tusali, tulijue neno. Tulijue neno. Alafu tabia nyingine wa Kristo tumekuwa tunajitenga. Utakuta matajiri kwa matajiri kwenye jumuiya, matajiri kwa matajiri, maskini kwa matajiri. Wote sisi ni kitu kimoja. Kwa sababu nyumba fulani, mzee fulani tajiri, wote ni sawa. Jumuiya ni familia. Jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja, roho moja katika Kristo.